Yes bana, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau ku like, comment na kushare. Maswali yamekuwa ni mengi sana katika mchezo wa siku ya jana kati ya Young Africans dhidi ya KMC, huku Yanga wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika 13 na Maxi Mpia Nzengeli. Sasa bao hilo limeleta utata mwingi sana, na utata umekuwa ni mwingi sana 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 baada ya Yanga kufunga goli hilo. Sasa maswali yakawa ni mengi. Man of the match atakuwa nani? Je, ni huyu kijana ambaye anaitwa Lanso, huyu ambaye unamtazama hapa kwenye picha, au ni nani kwa upande wa Yanga? Kwa sababu huyu kijana ndio alogusa mipira mara nyingi ambayo ilikuwa inaenda katika lango lao, na ameokoa mipira mingi sana ambayo ilikuwa inaenda kwenye lango lao. Ameokoa hatari kama 4-5. Ukiachana hiyo, pia amegusa mipira mingi sana ile ambayo ilikuwa inaenda kuathiri kwa upande wao, lakini ameweza kusaidia. Lakini cha kushangaza, man of the match amepewa Shadrack Boka, mtu ambaye hajaonyesha kiwango chochote kabisa siku ya jana. Alikuwa tu anaonyesha mikimbio basi, mipira mingi ilikuwa inapita kwake, ndio maana akapewa man of the match. Lakini kwa upande wangu sikuona kama Shadrack Boka alikuwa anastahili kuwa man of the match kabisa kabisa. Yani man of the match ambaye alikuwa anastahili ni yule Lanso, mchezaji wa KMC. Can you imagine, kapambana, kafight, kaumia, katolewa mpaka kweli nanili, lakini wapi. Lakini mi naona huyu ndiye ambaye angestahili kuwa man of the match katika siku ya jana. Lakini kwa sababu Yanga ilikuwa ni mechi yao, wakaona bora wampe nani? Shadrack Boka. Lakini sidhani kama ilikuwa ni sahihi kumpa Shadrack Boka kuwa man of the match, kitu ambacho sijaona, kitu ambacho amefanya uwanjani na sijalizika nacho kabisa kabisa. Man of the match ni Lanso, mchezaji wa KMC. Kwa hiyo wamebugi jana waliotoa man of the match kwa Shadrack Boka. Au kwa upande wako unazungumziaje kuhusiana na hili jambo? Comment hapo afu nitakujibu.